Mpangaji mpya ana vituko jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoisha maana kuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka.
Naomba unisikilize vizuri wewe msichana. Ninaomba uache kukaa unaongeaongea na mume wangu kumwambia vitu vya ajabu. Hivi unavyoenda kuongea na mume wangu vitu kama hivyo, unataka uniharibie ndoa yangu? Haya, mimi nikishaachana na mume wangu wewe utapata faida gani? Hakuna faida yoyote ambayo wewe utaipata. Alafu wewe mbona ni kama mdogo kwangu? Tuongee vizuri kuhusiana na hili swala la Mshua. Yaani unahisi wewe ndo unapendwa sana na Mshua au? Sikiliza msichana. Mshua anaonekana ana wanawake wengi sana. Mimi nimemfahamu ni muda mfupi tu, lakini tayari nimeshamsoma yeye na matendo yake yote kwa ujumla. Na sidhani kama ana muda wa kumpa mwanamke yoyote nafasi kwenye moyo wake. Atakuchezeeni tu na hakuna chochote ambacho mtakiambulia pale. Kwa hiyo basi, mimi kuhusiana mimi na Mshua, ninaomba haya mambo yaache hivyo hivyo. Yaani leo ndo iwe mwisho wa mambo yote, vurugu zote, ninaomba leo ndo zifike kikomo.
Sasa kama ulinijua hilo, mimi na wewe tuishi kwa ustaarabu. Ni kwa nini mimi nilivyoingia pale ndani kwako kwa mara ya kwanza ulinichukia? Yaani haukunipenda. Na kuna mambo yako mengi sana machafu machafu, mambo ya ovyo ambayo umeyafanya kwa ajili ya kutafuta kodi yangu ili mimi niweze kuhama pale. Hao madalali wako hao ambao wewe unawaamini, unasema hawa ni madalali. Nilishakutana nao, nikaongea nao, nikawaambia hivi, wakitaka nihame pale nitahama mimi mwenyewe kwa kutaka mimi, lakini sio nihamishwe na mtu. Lakini na mimi nisingependa ukiendelea kwenda tena pale kwa Mshua kwa sababu ya kodi yangu, maana si tumekaa hapa tumeyazungumza. Sitaki nikuone unaenda kwa Mshua.
Oh, labda tu nikwambie kitu ambacho wewe ulikuwa ukifahamu kuhusiana na mimi kukuchukia wewe. Ni kwa sababu ya tabia zako. Tabia zako mbovu, tabia zako za kimalaya, yani hauwezi hata kujistiri wewe mwenyewe. Na unaona kabisa mimi pale nyumbani ninaishi na mume wangu. Lakini wewe ulikuwa unavuka mpaka mipaka. Unamtega mpaka mume wangu mimi. Haya, emu wewe kama mwanamke mwenzangu vaa viatu vyangu. Ungelikuwa wewe ndo mimi, ungelifanya kitu gani? Lakini yote kwa yote, mimi ninahitaji suluhu. Ndio maana nimekuita tuongee hapa kistaarabu vizuri, sio kwa shari, kwa heri kabisa. Tumalize hizi tofauti zetu, tuishi kwa amani. Sijui yale maugomvi yote, heka heka zile zote tuzisahau.
Kumbe zile chuki zote ambazo ulikuwa unanichukia, unanirushia maneno mtaani kwa sababu ya tabia zangu, kwa sababu ya umalaya wangu. Nisikilize, hizo tabia ambazo unaziona wewe ni mbaya, na huo umalaya ambao unauona wewe mimi namtega mume wako, ni kwa sababu unaniweka mimi mjini. Lakini haina shida, sisi ni wanawake, mimi ni mdogo wako, wewe unaweza ukanishauri mimi vitu vya msingi, vitu vya kujenga maisha, lakini sio kubomoa. Wewe umeolewa, una mwanaume na hauna familia, yani haujazaa, namaanisha hivyo. Kwa hiyo una uwezo wa kuzaa na ukawajenga watoto wako, lakini sio kama hivi tunavyorushiana maneno. Mimi nimekuelewa kwa moyo mmoja kabisa, nimekubali, ila nitajaribu kubadilisha tabia zangu, yani nitajaribu kujitahidi, ila sitabadilika sana, maana nikibadilika sana inakuwa sio nzuri. Kingine, naomba uache kufuatilia mambo yangu, na kama ukiendelea kufuatilia mambo yangu, maana unajifanya wewe ndo unajua, nikuahidi ugomvi hautoisha leo wala kesho, na hakuna mtu wa kuamua.
Siku zote nimekuwa na wasiwasi juu ya urembo wangu, wasiwasi wa ngozi, vipele na makunyanzi. Ila tangu nilipoanza kutumia mafuta ya Kaila Dubai, Sina tena wasiwasi juu ya ngozi yangu, kwani mafuta ya Kaila Dubai yametengenezwa kwa kutumia vitu asilia. Ni mazuri kwa mtu yoyote, iwe na ngozi kavu au ya mafuta. Bidhaa za Kaila kwa kweli zinanifanya nijiamini.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji,
Ona sasa anavyofanya. Ona sasa anavyofanya.
Habari yako Selina?
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Salama, karibu.
Vipi tena? Mbona upo hapa?
Hapa nipo nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako? Unataka kuniambia ndo unaishi hapa?
Nikisema nipo nyumbani kwangu namaanisha kwamba hapa ni kwa yule mwanaume wangu niliyekuambia kwamba nina mahusiano naye.
Basi sawa. Unajua nilikuwa napita nikawa nimekuona hapa nikasema nije nikusalimie. Kwa hiyo sio mbaya nikiendelea na ratiba zangu. Si unajua tena kwenye nyumba za watu kama hivi nisije nikakuletea shida shida. Naomba tu nikuache.
Wala hata haina haja. Kwanza huyu bwana mwenyewe nimekuja sijamkuta. Pili, na hata akija akakuta hapo, yani wala hana hata shida yoyote. Yaani ni mtu ambaye yuko pisi sana, tofauti na unavyomfikiria. Kwa hiyo wala usiwe na shida wala usiwe na wasiwasi, unaruhusiwa kukaa. Karibu.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Vipi lakini mambo mengine anasemaje?
Mambo mengine tunamshukuru Mungu au chiwache. Lakini Shaka,
Naam.
mimi nilikuwa na swali nilikuwa naomba nikuulize kama hutojali.
Haina shida Selina, unaweza tu ukaniuliza.
Nakumbuka mara ya mwisho kuonana na wewe uliniambia kuwa unanipenda. Na sio kunipenda tu, bali unanipenda, unataka unioe ukiwa unamaanisha niwe mke wa ndoa. Sasa swali langu lilikuwa ni hivi, ulichokiongea ulikuwa unamaanisha au na wewe ni kama wale wale waliokuja wakaondoka, unataka tu nichezee then uniache?
Asante sana kwa swali lako Selina. Unajua swali lako ni aina ya maswali ambayo wanawake wengi sana huwauliza wanaume wao, hasa wanaume ambao huwa wanakuja na interest za kutaka kuwaoa. Unajua wanaume ni watu ambao huwa wana uthubutu. Ni mara chache sana kumkuta mwanamke anamwambia mwanaume kwamba nataka unioe, kwa sababu uthubutu huwa hamna. Lakini sisi wanaume huwa tunathubutu kusema hivyo. Haijalishi niko kwenye situation ipi. Niko kwenye situation ambayo naweza kukuhudumia kwa kila kitu, ama nipo kwenye situation ambayo siwezi kutimiza mahitaji yako yote. Lakini in case kama nimekupenda na naona nina nafasi na nahitaji kuwa na wewe, naweza kujitoa muhanga na kukueleza kwamba nakupenda na nataka nikuoe. Haijalishi tutaenda kuishije. Kwa hiyo kumekuwa na uthubutu mdogo sana wa nyinyi juu ya imani yenu kwenye swala la ndoa, hasa unapoambiwa kwamba nakupenda na nataka nikuoe. Tunaambiwa kwamba ndoa ni makubaliano ya mwanamke na mwanaume, wamekubaliana kwenda kuishi pamoja.
Sisi wanawake, ili tuweze kuwa wake sahihi na wake bora kwa waume zetu, kipi tunatakiwa tufanye?
Kuna wakati sisi wanaume tunapokuja kwenu na kueleza hisia zetu na kusema ukweli wetu wa moyoni kwamba tunahitaji tuwaoe, mara nyingi nyinyi wanawake huwa mnajivua kwenye hilo jambo. Yaani unamwachia mwanaume yeye mwenyewe apalangane kwenye kila kitu kuhusu hilo jambo, asi kwamba ile ndoa ni kama inamuhusu yeye peke yake na sio wewe. Ili uwe mke bora na uweze kufikia malengo ya ndoa, unatakiwa kuwa mwanamke mwenye uthubutu, mwanamke mwenye kujiamini, lakini mwanamke mwenye kulipigania jambo lake. Wewe inatakiwa uwe mstari wa mbele, umtambue yule mwanaume ni mwanaume wa namna gani. Je, ni mlevi? Je, ni jambazi? Anajishughulisha na nini? Familia yake ikoje? Hayo yote huwezi kuyafahamu kama hauko karibu na yeye. Anafanya shughuli gani?
Kipato chake kikoje, vision yake ikoje. Nikisema vision namaanisha kwamba mbele ana maono gani juu ya maisha yenu wote wawili. Lazima uyajue. Anatumia vile vigani, vyakula anavyovipenda ni vipi, anasali, ni mtu wa dini, kwa sababu asije tu akawa ni Muislamu lakini ni Muislamu jina, ama ni Mkristo alafu kumbe ni Mkristo jina. Hampendi Mungu, hana hofu ya Mungu. Yaani kuna vitu anavifanya wewe mwenyewe unasema sasa huyu mbona haishi katika misingi ya kidini. Kwa hiyo inatakiwa vitu vingine uvijue kabla. Ujue pia anaishi wapi, amepanga, amejenga, anaishi ghetto. Hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo wewe unatakiwa uvijue. Na ukishavijua ina maana vitakurahisishia wewe kuitengeneza ndoa unayoitaka.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani,
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Siku zote nimekuwa na wasiwasi juu ya urembo wangu, wasiwasi wa ngozi, vipele na makunyanzi. Ila tangu nilipoanza kutumia mafuta ya Kaila Dubai, sina tena wasiwasi juu ya ngozi yangu, kwani mafuta ya Kaila Dubai yametengenezwa kwa kutumia vitu asilia. Ni mazuri kwa mtu yoyote, iwe na ngozi kavu au ya mafuta. Bidhaa za Kaila kwa kweli zinanifanya nijiamini.
mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya.
Hivi Mshua, leo uniambie kosa langu mimi kwako ni nini? Mbona mimi najitahidi sana kwako? Kwa nini mimi sio msumbufu wakati wewe unanihitaji? Yaani ni mguu mmoja tu, yani ukinipigia simu mimi ninafunga mguu kwako, yani sichukui hata muda mrefu. Kwa nini mimi ninafuatisha kile ambacho unakitaka wewe? Ni kitu gani ambacho mule ndani mimi sikupi? Kila unachokitaka mimi mule ndani ninakupa na kuhudumia vizuri sana. Issue tu inakuja upande wa malipo yangu. Ina maana unataka kuniambia wewe mwanaume mzima unamwogopa yule msichana kweli? Yule ndo anakuzuia mimi usinipe pesa yangu. Kwanza nikuulize kitu Mshua. Wewe si ndo ulikuwa wa kwanza mimi kunifanyia kile kitu, si ndio?
Ndio, lakini
Naomba unijibu swali. Lakini wewe si ndo ulikuwa wa kwanza?
ndio nathibitisha hilo kwamba mimi nilikuwa wa kwanza.
Unajua ni maumivu kiasi gani niliyasikia?
Kwani kuna shida gani mpaka unaliongelea hapa? Wakati mimi najua wewe ni mtu mzima, unaanza kulalamikia kuhusu maumivu, kitu gani kitu gani? Na nilikuelekeza kwamba maumivu haya yanaisha kwa barafu, na ukafanya hivyo, na ndio maana mpaka leo wewe tunaendelea kama kawaida. Unataka kulilia maumivu?
Yamepita. Yamepita, na kati kila siku unaendelea kuniumiza mimi kidonda. Unaendelea kukitonesha kidonda ambacho tayari kimekwisha kupona. Hivi Mshua, unajua mimi niliumia kiasi gani? Na unajua nilitumia muda gani mimi kuuguza kile kidonda? Mshua, mimi wewe nilikuwa paka sikai chini kwa lamstale. Lakini malipo yangu paka leo hujanipa. Yale ya kwanza nikasema nimesamee, niachane nayo. Ya pili pia hivi hivi. Kweli au nifanyii sawa? Kweli yani kuna hili Mungu ananiona.
Ujue kitu ambacho usichokijua ni kwamba mimi sifanyi vile kwa makusudi, na sio kama napanga kuto kukupa pesa. Hapana. Ila wewe mwenyewe unaona kwa macho yako. Pindi tunapokuwa katika mambo yetu, ni kweli unanifurahisha na napata ninachokitaka. Ila tukitoka nje tu kwa ajili ya kukupa pesa yako, unakuta vurugu zinaingia. Sasa wewe ni mke wa mtu na lengo la kukuheshimisha. Yaani sihitaji kila mtu ajue kama mimi na wewe tuna share. Na ndio maana kuna wakati ninaposhindwa kukupa pesa pale, nashindwa kwa sababu inawezekana wengine nikawa nawatumia na kuwapa pesa ndogo ndogo tu. Lakini wewe pesa yako ni kuanzia 360,000 ndo ambao ulikuwa na shida nayo toka awali tunaanza kukutana. Na ile mara ya pili ilivyotokea ndo hivyo. Sio kama nina makusudi mabaya na wewe, hapana. Nina malengo mazuri na huwezi amini. Wewe ni kati ya wanawake ambao unanifurahisha sana. Na ndio maana upo katika mtiririko wa kuhitaji kukutumia kila wakati. Sitosheki ninapokuwa na wewe. Sasa hofu yako ni nini? Kama hivi bahati mbaya umenikuta hapa. Sina hela hapa, iko nyumbani. Na ndio maana naomba tukishamaliza maongezi yetu twende nyumbani nikakupa hela yako.
Unasemaje?
Twende nyumbani ukachukua pesa yako.
Nyumbani? Ah, Mshua, mimi nyumbani siendi.
Kwa nini sasa?
Ninakujua vizuri sana wewe. Unataka hapa ukaniweke, ufike tena kula unikope, iwe tena mara ya tatu. Siwezi, mimi nataka hela yangu.
Hapa mimi sina hela. Sina hela na siwezi kutembea na hela. Mimi hela kwangu naona mzigo kuweka mfukoni. Naona mzigo nasumbuliwa kama mizigo mingine. Nawekaje hela mfukoni? Nimekuwa na shida gani mpaka nitembee na hela? Tena hela zenyewe hizi za kwetu huko. Ah, hapana. Bora hela ya nchi nyingine huko, hela moja tu inaweza kufanya ufanye shopping ya kila kitu. Lakini sio hela za huko kwetu. Mimi hapa sina hela, ombi langu twende nyumbani ukachukue pesa yako kama unahitaji hela.
Mimi nyumbani kwako Mshua siwezi kwenda, siwezi, ninakujua vizuri sana. Wewe si umesema hela iko nyumbani, si ndio?
Yes. Yes.
Wewe nenda ukaniletee. Lakini
Kitu gani? Mimi nimekwambia sina hela.
ni wewe unakuwaje utembei hata na hela?
Kwa nini nitembee na hela? Mimi hela kwangu naona mzigo, natembea nayo vipi hela? Hi? Nishindwe kutembea na vitu vingine, tembea na hela. Hela mzigo, kwa mtu anatembea na hela na mshamba huyo. Hela unatembea nayo ili iweje sasa?
Lakini Mshua, nenda uniletee hela yangu, mimi nakusubiri hapa.
Basi haina shida.
Subiri kwanza.
Nini tena?
Ha? Hivi wewe dada, hivi haya masuala tumetoka kuzungumza muda si mrefu. Haya kiko wapi? Tumekubaliana kabisa sisi kama wanawake, tumekaa tumezungumza, usiwe karibu na Mshua kwa sababu mimi Mshua nampenda. Na ukasema hautakuwa karibu na Mshua. Kiko wapi? Hata dakika 5 hazijapita nimekukuta umesimama naye. Hivi unachonitafuta wewe ni nini? Mbona wewe king'ang'anizi?
Hem, subiri kwanza msichana. Samahani. Hivi wewe unamfahamu?
Ndio, huyu ndo mama mwenye nyumba yangu. Hata hapo kabla nishawahi kukwambia huyu mimi ndo nimepanga kwake.
Sasa hiyo taarifa ya angalizo ambayo umekuja nayo hapo kwa pressure, maneno makali, unazungumza kana kwamba mlikaa mkayajenga, na inaonekana katika mazungumzo yenu ni kama huyu hajafata kile unachokitaka, maana hajatii sheria yako bila shuruti. Sasa nataka kujua inakuwaje unapata ujasiri huo wa kuzungumza naye hivyo huyu?
Nisikilize mpenzi wangu.
Usijimpenzeshishe.
Nyo! Yaani umenikosea bado unanicheka. Hivi unajielewa kweli? Wewe ni mwanamke zimetimia. Yuko hivi. Mimi na huyu tulikuwa tumekubaliana sisi kama wanawake asije akasimama na wewe tena, iwe kibiashara au kinini, asije akakusogelea hata kukugusa. Na tukakubaliana kabisa hayo masuala tukayamaliza. Na hisi ndio sisi tumetoka huko, maskini ya Mungu kaona mimi siwezi, ndo kaja hapa. Hivi wewe unajielewa kweli wewe zipo timamu? Haya, na mimi hapo nimesimama na Mshua, na mimi nikitoka nikaenda kumwambia mume wako, utajisikia vizuri?
Sikiliza. Wewe naomba uende.
Mimi naendaje hujanipa hela yangu Mshua? Si umesema nikusubiri hapo kanipatie hela nyumbani au?
We koma wewe, hela haitoki. Na nilikwambia hela haiwezi katoka. Mshua hapa hakuna hela inayotoka. Ikitoka labda mimi sio mpangaji mpya. Hela haitoki. Wewe ni wewe unategemea shida zako hizo kunihamisha kote kule, hela akupatie mume wangu, kunipangia nipangie yeye, na kukupatia hela niondoe nitoke pale ni yeye.
Nenda, sija kakuumbua huyu, nenda, mimi namjua chizi huyu.
Ah we.
Yaani bado hujamzoea.
Nenda, ile lako hapa haitoki.
Tutawasiliana. Yaani haki ya nani nakupa hela yako.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone
Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko. Ona sasa anavyofanya. Ana vituko.
Moja.
anavyojibinua nyumba nayo.
Vipi, mbona nakuona kimya alafu muda unazidi kwenda? Unajua hili jambo mimi limenikaa hapa rohoni. Hem, niambie kipi kinaendelea?
Kazi yako imeshindikana.
Imeshindikana?
Yaani in short, kazi yako imenipa ugumu sana kuimaliza.
Kivipi?
Kushindikana kwake kuna sababu. Na sababu kubwa iliyofanya ile kazi ikashindikana ipo hivi.
Hivi we kaka, muda wote nimekaa hapa na kusubiri wewe, alafu hauongei. Jamani kakaangu, ongea, mimi kuna sehemu zangu nataka niwahi jamani.
Safi sana, binti mzuri, mrembo, mwenye rangi yake mjini. Malingo kama yote, umekamilika kila idara. Mdomo upo, pua ipo, macho yapo. In short kwamba wewe ni kila kitu. Kiufupi tu ni kwamba nakupenda.
Hey, unasemaje?
Ndiyo namaanisha nachokisema ni kwamba nakupenda.
Wewe unanipenda mimi? Hivi we kaka, ukijiangalia wewe mwenyewe kuanzia juu mpaka chini, una hadhi ya kutembea na mtu kama mimi? Hivi wewe mimi ukiniangalia mtoto kwanza anahitaji matunzo. Eh? Hivi wewe nikikufuata nikwambia na shida na kijio cha 25,000, una hela ya kunipa wewe? Kwanza mtu mwenyewe umechoka vibaya mno. We kaka wewe, kwanza mwenyewe ujionee huruma. Umechoka maskini ya Mungu, vile vyako mwenyewe sijui vya 2000 vya 3000, utanipa mimi nini wewe? Kingine una hadhi ya kutembea na mimi, iwe kwa hiari au kwa lazima. Labda uikute maiti yangu pale imekufa, uizini maiti yangu, lakini hivi hivi huwezi kutembea na mimi. Tu mjalana mmoja wenyewe.
Shoga yangu, yani nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Na hapa vipi tena shoga yangu?
Si huyu ananitongoza.
Unasemaje?
Ananitongoza.
Yaani wewe anakutongoza wewe.
Eti.
Labda nikwambie kitu, mume wetu sisi anatupa kila kitu tunachokitaka. Hamna kitu ambacho tunakosa kwake. Sio kula, kuvaa wala kulala. Juu unaelewa? Sasa wewe utampa nini labda ukijifananisha juu mpaka chini? We kaka we.
Basi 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 basi. Kwa hiyo nikajikuta napata ugumu sana kwa hiyo kazi. Anachogundua kwa huyo bwana yenu ambao unampigania kila siku wewe, kuna wanawake wengine wawili ambao unashare nao. Kwa hiyo wewe unakuwa watatu. Kwa hiyo hiyo kazi nikashindwa kwamba niweze kufanya nini ili kusudi kila kitu kikae sawa. Ndio kanichanganya na nikashindwa kumaliza kazi yako, hasa baada ya kuvuruga na yule binti aliyeingia katikati.
Sawa. Unasikia Dalali Mudi? Yaani naomba unifanyie hili jambo kwa hali na mali. Yaani hapa mimi kuna dau lako la shilingi 300,000. Ukifanikisha tu hilo jambo nakupa hiyo 300,000. Hebu nifanyie chini juu uweze kulitimiza hili hapa, kwa sababu linanitesa mwenzio. Na yule bwana mimi nampenda sana, kwa hiyo mimi sitaki kuingiliwa ingiliwa kwenye anga zangu. Na kuhusu yule binti mwingine, wala isikupe shida. Yule ni binti mdogo. Kwa hiyo hilo jambo nitadili nalo mimi mwenyewe. Yaani niko tayari kufanya lolote kwa bwana wangu. Nipo tayari kumtoa hata mtu uhai kwa sababu ya yule mshua. Kwa hiyo kuhusu huyo binti wewe achana naye. Naomba ufanye hiyo kazi niliyokupa.
Sawa. Lakini ndio maana kushauri kitu kimoja, kama sio kukumbusha ama kukusi ama kukuelekeza. Kwa uelewa wangu mdogo, mimi najua kama mapenzi hayahitaji nguvu sana, wala mapenzi hayahitaji kuwa na hasira kubwa sana ambayo hiyo hasira kwa baadaye ije kupelekea shida wewe kujikuta kwamba unaingia sehemu ambazo hata kutarajia kabisa. Kwa sababu hii kazi ushanikabidhi mimi, na unaweza kusema kwamba kuna 300,000. Hebu niachie mimi nimalize mwenyewe. Waswahili walisema kwamba swala kama nalihitaji basi livalie njuga. Basi naomba mimi nivalie njuga, nilipambanie, nilikomalie, mimi kama dalali nipambanie nafasi kusipate pesa, kwa sababu pesa hiyo na shida nayo pia.
Sasa iko hivi, kama unajua hiyo kazi utaifanya kwa bidii, naomba uifanye. Na kama unajua huwezi, naomba uniambie mapema ili niweze kumtafuta mtu mwingine ambaye atanifanyia kazi yangu kwa uharaka na kwa muda fasaha.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua,